Inawezekana kwenye maisha yako unatamani ex wako arudi kwa speed. Ni kweli umemmisi, ni kweli umemtamani, ni kweli mpaka leo baada ya kuachana na wewe hujawahi kusinzia, hujawahi kutulia, hujawahi kuwa na amani hata siku moja. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unasikia kilio ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, ndani ya hisia zako zikikwambia hivi kwamba wewe hivi maisha haya utayatoka lini? Maisha haya ya kulia yataondoka lini? Maisha yako ya kulia yataisha lini? Kwa sababu yule ambaye anakuliza haoneshi ishara zozote za kurudi kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa, umejiona mnyonge, mdhaifu na ambaye hataweza kufanikiwa kwa jambo lolote. Ni sawa maisha yako sasa sio mazuri. Ni sawa unapitia changamoto, hayo yote naelewa vizuri. Ni sawa vikwazo, matatizo kila wakati yanazidi kuandama baada ya kuachana na mpenzi wako. Inawezekana imefikia hatua kazi umepoteza, biashara umepoteza, maisha yameanza kutoeleweka kwa sababu umeachana na mahusiano fulani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hayo yote yaliyopotea kwenye maisha yako yamepotea bure. Kazi iliyopotea imepotea bure. Biashara iliyovunjika na kuharibika imeharibika bure. Watu ambao muda mwingine umewachukia na wakaondoka kwenye maisha yako na wakati walikuwa ni wazuri tu, umewaondoa bure. Kile ulichokuwa unakibeba, unakipa thamani ni kitu ambacho kimeharibu muda wako bure, kimetesa fikra zako bure na kimeendesha maisha yako bure. Mwanadamu yeyote hana thamani ukimwondoa thamani, ila anakuwa na thamani kubwa ukizidi kumpaisha na kumpa nafasi namba moja kwenye maisha yako. Kitu chochote kinachokutesa kinakutesa tu kwa sababu umekiruhusu. Ila usipokiruhusu kwenye mawazo yako au fikra zako au akili zako, hakiwezi kukutesa. Nataka nikwambie kwamba wewe ndo una ufunguo wa kuruhusu maumivu au ufunguo wa kufunga maumivu yasikufikie. Ndio maana kwa mfano unapotaka kula, wewe ndo una jukumu la kuchukua chakula na kufumbua mdomo kuweka, au muda mwingine kuziba mdomo na chakula kisiingie. Ila pia unao uwezo wa kuziba sikio neno lisiingie au kulisikiliza neno lolote. Ndio maana nataka nikupe uhakika kwamba yule mpenzi aliyotesa maisha yako amekutesa bure. Maisha ya mahusiano ambayo yamekuwa ni migogoro, changamoto na maumivu kwenye maisha yako yamekutesa bure. Usimbebe mtu, usimbebe mwanadamu, hata kama ana msaada, hata kama alifanya jambo, bado una nafasi ya kusimama, hata kama unapitia ugumu fulani, lakini una uwezo wa kusimama. Inawezekana unambeba yule ex wako kwa sababu ndo alikuwa anakupa chakula, alikuwa anakuhudumia, alikuwa anakupa nguo unavaa, alikuwa anakufanyia kila kitu chochote. Lakini leo nataka nikuulize kama je, angekufa yule ex wako, ungeendelea kuteseka maisha yako yote? Usipambanie maisha yako kwa sababu ex wako au mtu mpenzi wako amekufa. Unapoachana na mpenzi wako, emchukulia picha kwamba huyu mpenzi wangu sasa amekufa, hayupo tena kwenye maisha yangu, lazima nibebe jukumu la maisha yangu. Watu wengi wanaoteseka ni kuzidi kushikilia kitu ambacho hakipo kwenye maisha yao, wakakifanya kama kipo, lakini kumbe hakipo. Kwa hiyo wanapokea mateso ya bure, wanachukua maumivu ya bure, wanapotea vikwazo vya bure, wanazidi kujifunga na kufunga maisha yao bure na kwa kitu ambacho hakipo tena kwenye maisha yao. Mtu anapoondoka kwenye maisha yako, akakuchukia, akakudharau, akakuona wewe hufai kwenye maisha, beba mentality kwamba huyu ameshaondoka, ameshakufa, hayupo tena kumbukumbu kwenye maisha yangu, ameshapotea. Ukifanya hivyo, nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi utaanza kuimarika, kujengeka, kusimama na kuwa mtu imara ambaye hautoteseka na fikra. Fikra ni kitu ambacho hakina misuli, hakina nguvu, hakina mikono, lakini kinapewa uzito na picha na wewe mwenyewe. Ndio maana wanakuambia hivi kwamba woga ni kitu ambacho unakibeba, unakipa picha ya kitu kinachoogopesha, lakini woga ni kitu ambacho hata hakina nguvu. Kuogopa jambo ni kitu ambacho hakina hata nafasi. Yaani woga wenyewe ni kitu ambacho hakina nguvu hata kidogo, ila watu wanaoogopa wanakipa picha kwamba ni kitu kizito kigumu kinakuja kuniua, lakini kitu ambacho ni kinyonge, kidhaifu, hakina nafasi. Wewe mwenyewe ukijua mahesabu ya kukataa kila kitu kinachoua maisha yako. Naamini leo utatoka na jambo. Ex aliyekuacha, aliyekimbia, Anayekutesa, ambaye hakutaki, anayekuchunguza, anayekuchukia. Chukua picha kwamba ni mtu ambaye ameshakufa, ameshaondoka kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kubeba jukumu la maisha yako. Acha kutegemea kitu ambacho hakina msaada kwako. Anza kutegemea kitu ambacho kina msaada kwenye maisha yako. Kitu pekee ni kupambania maisha yako, kupambania fikra zako na kupambania ndoto yako, na kumtanguliza Mungu tu ambaye amekuumba na atakuchukua, na huyo atakupa nafasi ya kuwa mwenye furaha tena. Naitwa Johaness John, nawapenda sana. See you shining like a star. Thank you for watching.